Na kila mtu anatoa fatwa na kila mtu anafanya anachojisikia kwa elimu yoyote, ajabu ana elimu. Lakini la pili, Mtume akasema wa anyadhahara aljahal, ujinga utakuwa mwingi. Wewe anzisha jambo na leo wafuasi utapata. Si huyo bwana mapete na watu wanamtafuta. Kuna mtu kasema pete hii, kuna pete ya bahati, kuna pete ya miujiza, kuna pete ya kuita hela, kuna pete ya kila kitu unachokitaka, pete ipo. Kuna mtu kanipigia simu, Sheikh Shafi, mimi nitaipataje hiyo pete? Nikamwambia mimi sijasema hivyo. Yaani wajinga wapo wanataka pete. Na mimi nimewaambia kweli pete zipo, lakini zinatoka kishirikina, kama aya aliyotusomea khatibu hapa, wa annahu kana rijalun minal insi ya'udhuna birijali minal jinni fazaduhum rahaqa. Kuna watu walikuwa wanajieka mbele mbele kwa wanaume wa kijini, walikuwa wanajieka kwa ajili ya kupata mafanikio ya majini, walikuwa wanakwenda kujilinda kwa majini. Mungu akasema wakazidishiwa shida na tabu. Mara mwezi huu chinja ng'ombe, mwezi ujao unataka damu ya mamako, mwezi ujao unataka kitu fulani, ndio tabu. Unajua si kwetu Mafia yapo haya mambo yanakufa sasa hivi. Wazee wana mjiti wao mmoja mkubwa, kila mwisho wa mwezi wanapeleka vyakula kule, maandazi, chapati, vitumbua, vinakwenda kule vinakaa kama wiki, alafu wanakuja wanasema majini wamekula, yani chakula cha majini. Babu yangu mmoja akasema mimi naweza kuvila vile na sifanyi chochote. Basi vikieko yeye anavizungukia anavipiga. Watu, shetani limekula. Yeye anacheka lile wapi? Sasa mtu mmoja akasema mi vile na vile anasifanyi chochote. Akamwambia bwana, ukienda kula vile unakamatwa na utoki. Akasema nakula na mnifanyi kitu. Wakamwambia Jumapili si tunaenda kuweka kule kale. Bwana wale Jumapili wakauweka ule mzigo, wakamwambia bwana nenda na tujue kwamba umekula wewe. Alama ambayo itakayotujulisha kwamba wewe umekula ni huu mkuki, chomeka. Huu mkuki wa kwetu tunakupa, ukishamaliza kula chomeka. Mungu akaleta mvua siku hiyo. Yule bwana asubuhi kaamka, kashafanya mambo yake, akala msuli. Akamwambia mimi ndo naenda kuvimaliza sasa, fanyeni mambo yenu. Yule bwana kufika kule, bwana kweli vile vyakula akaanza kuvila kwa Ayatul Kursi. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, kapiga tonge, la ta'khudhu sinatu, kanywa maji, kachukua nini, kapiga kitumbua mpaka kamaliza. Sasa ukapiga upepo kama dakika 3, kameshamaliza bwana, kula lolote. Sasa wakati anaondoka kasahau makubaliano kwamba ili tukubali kwamba wewe ndiyo uliyekula, sharti unalotakiwa kufanya ni kuchomeka mkuki. Yule bwana wakati anaondoka hivi ndo anakumbuka mkuki hajafanyaje, hajachomeka. Kwa hiyo akachomeka mkuki kuogaoga. Mungu si asubani, akachomeka na msuli wake chini po. Na ardhi imeloa, msuli ukaenda mpaka chini na mkuki. Ili anaondoka naona kama kavutwa, akaona Allahu akbar, nimeshikwa, nimeshikwa, hakuna lolote. Watu wakamwambia tulikwambia utakufa wewe. Akachomoa ule mkuki akaondoka zake. Basi yule bwana akaamini kweli kakamatwa na mashetani. Sasa wakati Waislamu tunakwenda na mambo hayo ya kutafuta maslahi ya dunia, hayo ni kutafuta maslahi ya dunia, kuwatafuta watu. Lakini nataka nikwambieni, wakati Waislamu tunazozana, tunashindana kwenye hitima, tunashindana kwenye karamu. Leo radi za mashehe ndo zimekuwa nyingi. Kila ukiingia mtandaoni watu wanapigana, huyu Wahabi, huyu Salafi, huyu Ghurafi, huyu nani. Uislamu tunaupeleka ndivyo sivyo. Sasa wale Waislamu wasiosoma hawajui hata wakamate wapi. Au unaogopa Waislamu? Leo tunashindania hivi, huyu katikisa, huyu hajatikisa. Sasa Wakristo wanapambana sasa, wanasema sasa ndio nafasi ya kubomoa Uislamu. Leo kila ukigusa katika mtandao unaona wasiokuwa Waislamu wanatoa hoja ndani ya Uislamu. Kila ukigusa unaona mtu katoa hoja Uislamu sio dini, wanashambulia kama hawana akili.
Juzi nimelikuta swali mimi mtandaoni, mtu anasema Mungu wa Waislamu muongo na Qur'ani inajichanganya, uongo mtupu. Kajiuliza swali gani tena? Akatoa aya ya kwanza, namna ya uumbaji Mungu aliyoufanya. Mungu ameumba mbingu na ardhi kwa muda wa siku 6. Kasema unaiona hii aya, kila mtu aikamate, mbingu na ardhi zimeumbwa kwa muda wa siku 6. Akatoa aya nyingine, Mungu kaumba ardhi kwa siku 2, akaumba mbingu kwa siku 2, na akaumba vilivyomo ndani yake kwa siku 4. 2 na 2 4, ukijumlisha 4 unapata 8. Vipi aya ya kwanza iseme 6, aya ya pili iseme 8? Wewe unasemaje Muislamu? Lishakuja hilo unafanyaje? Allahu a'lam bimuradihi. Mungu anajua zaidi muradi wake. Si bado tunagombana tu kidole katikisa kafanya jamii. Nilikwenda Kilwa nikakuta makundi mawili ya wazee na vijana yanagombana. Kanyoshwa kidole, shehe, tunakuuliza anayetikisa na asiyetikisa kidole yupi yuko sahihi? Na wote wamekaa namna hii. Unafanyaje? Lazima akili ifanye kazi. Nikamwambia, kwani wewe mzee yule anayetikisa anasemaje? Akasema yule anasema anamchapa shetani. Nikamwambia, wewe shetani hutaki apigwe babu yako? We mwambie bwana, wewe mchape, mimi namzuia asiondoke. Mimi nazuia asiende popote, wewe chapa, tushirikiane mpaka afe. Walifika mahala wazee msikitini wakaambizana, ukimuona mwenzio ukatikisa kidole mtoe katika swala. Unaitwa msikiti wa wazee hatari. Wana miaka 80, 90, huambii kitu afu wanawaiswafu za mbele. Mwamwona katikisa mtoe. Si walipata imamu gani mgeni kaswalisha ile tahiyatu ndefu. Mzee mmoja kidole kikae, sasa ikiwa ndefu kinaenda iki ujue. Kikaanza kucheza hivi. Basi mzee mmoja, mzee Salumu, kamwambia ndani ya swala, ambia mzee Mbonde unaanza. Nitakushughulikia sasa hivi. Leo imefika mahala Uislamu upo hapo. Umefika mahala Uislamu tunagombana kwenye maulidi, kwenye ziara, kwenye itima. Mfungo tatu huo, sikiliza hoja zinavyoanza kwenye mitandao. Leo imefika mahala, juzi namuona kijana mmoja eti anamradishia Abdul Qadir, nikasema subhanallah, tulipofika sasa kiyama kipo karibu. Hata thanawi hajamaliza anamradishia Abdul Qadir. Mimi nilichoka sana. Ndio tulipofika pale. Anamtoa makosa Sheikh Abdul Qadir. Anamwambia akakosea. Ujinga unajua mimi kuna mwaka ulitokeaga ule mpango wa yule babu wa Loliondo. Mimi nilisemaga, nikasema huu ujinga na huu mchezo tunachezwa huu. Kuna mtu akaniuliza mchezo gani? Nikamwambia hii babu ya Loliondo kile kikombe chake kile. Hizi zama za mwisho, na mimi nafananisha kama mtu mmoja anaitwa Abu Nuwasi alifanya vile vile kama babu wa Loliondo. Alimwambia kaka yake Haruna bin Rashid, akamwambia kaka, watangazie watu Jumapili Mungu anakuja nyumbani kwangu, mwenye shida ya Mungu aje nyumbani kwangu atamuona. Akamwambia unasema kweli hayo maneno? Akamwambia kweli Mungu anakuja, wala siongope. Wao ni watangazie watu, tangaza, waambie Jumapili wajiandae Mungu anakuja. Mbiu ya mgango ikapita, jamani wenye shida na Mungu Jumapili Mungu kwa Abu Nuwas. Kama mlivyoambiwa kikombe cha babu kiko Loliondo, ukinywa umepona. Bwana, Jumapili watu wamejazana kibao kwa Abu Nuwas. Wanataka wakaongee na Mungu moja kwa moja. Haruna anamfuata, bwana tayari Mungu wao umeona umma ule kweli. Anamwambia kaka, kweli, wala usiwe na wasiwasi, niamini mimi. Haya, panga mstari twende. Akasema ngoja nikamuandae kwanza. Yaani Mungu anaenda kuandaliwa.
Yule bwana alipofika kwanza akatengeneza kistuli chake, akaweka joho, akaweka kilemba, akaweka kanzu, akaweka kofia, akaweka tasbihi ndefu. Alafu akatoka akamwambia tayari Mungu yupo. Watu wanataka kuingia, akanyosha mkono, sikilizeni kwanza. Mungu anasema mtoto wa haramu hawezi kumuona ng'o. Si ya sharti hilo. Yaani mtoto wa haramu hana ujanja wa kumuona Mungu hata kidogo. Kama vile kikombe cha babu, ukiwa huna imani uponi. Na babu alisema hivyo, kikombe hiki kama huna imani uponi. Abu Nuwasi akasema mtoto wa haramu naye hamuoni Mungu. Haruna bin Rashid akasema mimi wa kwanza nitaenda huko, mimi sio mtoto wa haramu. Alipoingia ndani, Hamadi, Mungu hayupo. Ina maana mimi mtoto haramu siku zote sijijui. Alafu mimi niwatangazie watu mimi mtoto haramu, mimi rais wao, haiwezekani. Alipotoka mfalme, unasemaje? Mungu yupo? Sauti lake nene kweli kweli, nendeni. Anaogopa watu wasimwambie we mtoto wa haramu wewe. Anambia nendeni, mtakutana naye. Sheikh, kwa staili hiyo walimalizika wote, hakuna aliyemuona Mungu hata mmoja, na wote walisema wamemuona Mungu kwa sababu wanaogopa wasije kuambiwa watoto wa haramu. Na kule kwenye kikombe cha babu alipoingia mkubwa wa kwanza akapiga kikombe hajapona. Alipotoka nje vipi akasema nimepona, anaogopa kuambiwa huna imani. Shehe, walikufa watu, walikunywa kikombe, hakuna hata mmoja aliyepona. Lakini wengi walisema wamepona kwa sababu wasiambiwe imani zao ndogo. Sasa mtu anauliza, Mungu kaumba mbingu na ardhi kwa muda wa siku 6, lakini aya nyingine anasema mbingu siku 2, ardhi siku 2 na vilivyomo ndani yake siku 4, unapata 8. Lipi jawabu la kweli kati ya 6 au 8? Unasemaje Muislamu? Weka tu. Uislamu unabomoka kwa nguvu sasa hivi kweli kweli. Jibu jepesi. Mungu kaumba mbingu na ardhi kwa muda wa siku 6. Vitu vyote vimeumbwa kwa muda wa siku 6. Unapataje hesabu ya 8? Kwa nini iwe 8? Mungu anatoa jawabu. Awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqa. Hawaoni makafiri kwamba mbingu na ardhi zilikuwa zimeambatana hivi. Mbingu na ardhi zilikuwa zimeambatana. Hapa Mungu akaziumba kwa siku 2, fafataknahuma. Mungu anasema tukazipambanua, ardhi ikaja chini, mbingu zikaenda juu, lakini zote ziliumbwa kwa muda wa siku 2. Sasa kihesabu, mtu akikuuliza ile mbingu imeumbwa siku ngapi, utamwambiaje? 2. Na hii ardhi imeumbwa siku ngapi? Utamwambia 2. Kwa hiyo unahesabu ngapi? 4. Kiukweli wakati zinaumbwa zote zilikuwa pamoja, zimeumbwa tu kwa siku 2. Hujanielewa bado. Umelikata gogo kwa siku 2. Gogo lina vipande viwili, umetumia siku 2 kukata, lakini lile gogo limetoka vipande viwili. Siku ya kwanza ukatembea na kipande cha kwanza mtaani, mtu akakiuliza, bwana, hiki umekata siku ngapi? Umetumia siku ngapi kukata? Utamwambiaje? Siku 2 eh? Kesho yake ukakiacha kile ukachukua kile cha pili, ukatembea mtaani ukakutana na mtu mwingine, e bwana, hiki umetumia siku ngapi kukata? Utamwambiaje? Kwa hiyo unapata ngapi? Kwani 4 kweli? Ushanielewa sasa? Umetoka umeenda Arusha kufanya kazi siku 2, na Arusha umekaa siku 2. Mtu akikuuliza, bwana, Arusha umekaa siku ngapi? Utamwambiaje? Na umefanya kazi siku ngapi? Utamwambiaje? Yeye anahesabu ngapi? Ha? Wakati ile siku 2 ulizokaa ndo siku hizo umefanya nini? Kazi. Ndo Qur'ani tamu kweli kweli Qur'ani. Wewe ukiona swali limekushinda usiseme Qur'ani haina majibu, sema elimu imefika mwisho. Mimi nishawahi, sio kama nimepata dhambi sijapata, Mungu mwenyewe ndo anajua. Nilishawahi kumshikisha shahada mzungu mmoja anaitwa Kuka Nairobi. Nimetoa haya. Nikamwambia Qur'ani haijiacha kitu, akasema naomba jina langu kwenye Qur'ani. Nikamwambia unasema naomba jina, kwamba kumbe huyu bwege.
Nikamwambia lipo. Waadhiri wenzangu wakaniuliza utalipata wapi hilo jina? Nikamwambia lipo, nyi bado hamjasoma, lipo. Nikamwambia mlete mtu anajua Kiarabu, akamleta rafiki yake mmoja, huyu mfanyakazi wangu anapiga sana Kiarabu. Nikamwambia bwana mkubwa, unajua Kiarabu eh? Yule nani kuka kafanyaje? Kasimama. Nikatoa aya, Mungu anasema watarakuka qaiman. Wewe unayo? Watara utamuona kuka, Mr. Kuka qaiman kasimama. Kwa hiyo watarakuka qaiman utamuona Mr. Kuka kasimama. Wewe unayo? Utaanza kuzunguka we mpaka upate tabu. Leo jana nimepokea simu kutoka shehe wa wilaya ya Kilwa. Ananiambia Sheikh Shafi, Kilwa kumeoza, Wasabato wameingia, na hivi ninavyokuambia watu wanartadishwa. Kilwa kilanjelanje. Na nimetumiwa Biblia ya Kimatumbi hapa. Umeiona Biblia ya Kimatumbi? Nani Mmatumbi hapa? Biblia yako ishatoka hii. Imeandikwa Injili ya Yesu Makoega atumile kwa mambo yatakavyokuwa. Hii hapa. Wamatumbi mpo? Na kuna wazungu wana miaka 10, mnajua kule Kipatimo miaka 10. Na wanazungumza Kimatumbi na wametoa Biblia kwa ajili ya Wamatumbi. Hii hapa. Wanartadishwa, si tumekaa huko tunagombania itima na kalamu. Hii hapa imetoka. Lakini leo nenda kwetu sisi Mafia, nenda Mafia leo. Mafia leo ndo katoka padri wa kwanza Muislamu kutoka Mafia. Padri wa kwanza Muislamu kutoka kisiwa cha Mafia. Walifanya nini wale mabwana? Walimleta mtu mmoja anaitwa Michael. Yule Michael alipokuja alikaa pale kama mkulima. Baada ya muda akamwona msichana wa Kiislamu akampenda. Akataka kumwoa, akaambiwa wewe sio Muislamu, akasema nitasilimu. Yule bwana akasilimu na madrasa akaenda. Wakati anataka mambo yake. Kaoa yule bwana, alipopata mtoto tu akaonekana kanisani anapiga kengele. Wazee wakakaa wakasema ndoa imekufa, huyu bwana katuadaa, sio Muislamu. Ndoa imekufa. Yule bwana karudi zao sijui kwake Mbeya huko, akakaa muda wa miaka kama mitatu minne, akaja pale Mafia, mtoto akawa amekwenda Kimazinchana, akamfata mtoto wake Kimazinchana. Kama unavyojua maisha ya sasa hakuna kusaidiana, la kwako ni la kwako, wewe na watoto wako. Yule dada akashukuru, akasema mwanao huyo chukua, mimi sina haja naye, nisaidie ulezi na wewe. Bwana kaondoka naye kwake. La kwanza, la saba, form 1, form 4, form 5, form 6, chuo, jeshini, upadiri. Miezi mitatu nyuma kaletwa Mafia na TV zote zikaonyesha padri wa kwanza Muislamu kutoka Mafia. Na mama yake akavishwa suti na wajomba zake wakala suti Waislamu. Shembwela pale nyumbani kwetu sisi pale ulipokuja pale marehemu kwa marehemu baba pale kijiji changu mwenyewe ndo kuna padri wa kwanza Muislamu. Lakini kila mwezi wa 11 kuna ija ya wasiokuwa Waislamu inafanyika Mafia. Wanatolewa watu 5,000 na Roman Catholic hapa Dar es Salaam, wanakwenda Mafia kijiji kimoja kinaitwa Kanga. Hakuna Mkristo hata mmoja, lakini inafanyika hija ya wiki moja pale Kanga ya wasiokuwa Waislamu. Wallahi sisi tuna mtihani mkubwa kwenye dini. Wallahi wabillahi sisi tunapenda maslahi kuliko dini. Lakini leo tazama Wasabato walivyojipanga. Vijijini kote wanalalamika, Wasabato wanaingia, wanartadisha kwa pesa, wanartadisha kwa mali, wanartadisha kwa chochote kila watu wanartadi. Mabwana, miaka 10 tuna Uislamu sisi. Nakuulizeni Waislamu, miaka 10 mbele tunao Uislamu? Kwa hali hii tunayokwenda nayo, miaka 10 mbele tunao Uislamu? Mimi nimeishi Dar es Salaam hapa miaka ya 90 nikiwa bwana mdogo. Uislamu wa Dar es Salaam sio huu bwana. Sasa hivi kuna Uislamu wetu wa Kiislamu wa uzugazuga ule.
Mwezi wa Ramadhani michezo yetu ndio jimkana kule, tukiwa watoto tunakwenda kukoga kule, tunarudi futari ile unaanza posta kule, kila nyumba inatoa futari nje mpaka airport. Waislamu uongo kweli? Nauliza Waislamu uongo kweli? Sasa hivi hapo? Sasa hivi hapo? Hakuna. Leo Kariakoo miaka ile ilikuwa ya Waislamu. Siku ya Idi Kariakoo unaona Uislamu mtupu. Sasa hivi nenda Kariakoo siku ya Idi uone kama utakuta Uislamu. Mzee Mbonde kashauza Kariakoo. Na mbinu zipo. Mzee Mbonde anapewa milioni 500 hajawahi kushika kwenye maisha yake. Baba nyingi nyingi. Mbagala anapata vijumba vinne. Anatoka pale anahamia Mbagala. Wanamhesabia miaka 3 wanamfuata Mbagala. Mzee kuna 400. Inantosha hii, anaenda Ikwiriri. Wanamfuata tena miaka 5 Ikwiriri, mzee kuna 100 hapa. Hii sinapata shamba Mtwara hii. Anaondoka Mtwara. Baada ya miaka 10 mzee Mbonde ajulikani yuko Tanzania, yuko Msumbiji. Kashahamishwa, kashatolewa katika mji wake. Ndugu zangu, Uislamu kama tunaupeleka hivi, nataka nikwambieni kweli Uislamu Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuja kutuuliza siku ya Kiyama. Biblia hii hapa mabwana, na nilikuwa nataka niwaonyeshe tu hii hapa. Hii ni Biblia ya Kimatumbi. Wale wa Matumbi wakizitaka hizi zipo na zinatolewa bure. Na ninakuombeni Waislamu kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila mtu akirudi nyumbani akatafakari dini yake anaipeleka wapi, basi hakuna chengine. Yaani kila mtu akitoka hapa akatafakari, sio dunia, katafakari dini yako inakwenda wapi. Na tazameni watu wa kuwafata fatwa zao, unamfuata nani? Mimi nasikitika sana mitandaoni, kila asubuhi naingia mitandaoni nakuta watu wanatukanana, mawahabi, huyu sijui mwingine wahabi, huyu mwingine sijui nani. Wallahi wale Waislamu wasiojua kitu mpaka unawaonea huruma, hawa watakwenda wapi? Wale Wakristo tunaokwenda kuwasilimisha mpaka mtu anakuuliza, Sheikh Shafi, mimi nataka kusilimu, niende Wahabi, niende Salafi, sijui niende wapi, niende wapi? Unamwambiaje? Naambia nenda kwa mufti. Mimi ndo ninavyoambiaga, wewe msikilize mufti, maana mengine yashakuwa sio. Kuna rafiki yangu mmoja nilisoma naye Furkani pale, yeye sasa hivi salafi jadid. Siku moja alinikuta kare, akamwambia Sheikh Shafi, vipi kwenye usalafi? Nikamwambia bwana, mimi hata sielewi. Akanambia kwa nini? Nikamwambia nyinyi, mimi ninachosubiria nyinyi, nasoma sana Biblia sasa hivi. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia kuna siku mimi nitakuja kuwasilimisha nyinyi, kuwarudisha kwenye Uislamu nyinyi. Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia nyinyi kwanza mlikuwa makurafi mkaona mmepotea. Mkaja kwenye uanswari mkaona mmepotea. Mkaja kwenye uanswari suna mkaona mmepotea. Mkaja kwenye salafi mkaona mmepotea. Mkaja kwenye salafi swali mkaona mmepotea. Sasa hivi nyiko kwenye salafi jadidi, na hapo hamkai sana hapo. Mtaona mmepotea, mtaona Ukristo ndio dini, mimi ndo nakupiga Luka 4:16 Yesu kaingia msikitini. Yaani kila mwaka watu wanabadilika. Kila mwaka watu wanabadilika. Kila miaka watu wanabadilika. Sasa mwisho wake mtatokea wapi? Manake ni kutoka tu kwenye dini, hakuna chengine. Uislamu huu tuliokuwa nao Waislamu leo inafika mahala mtu dai mkubwa anatangaza yeye anamiliki majini, alafu anasema yeye ana mabodyguard. Sasa mimi najiuliza, sasa kwa nini asichague mabodyguard wa majini hawaonekane, wao wa kibinadamu wanaonekana? Kama una uwezo wa kumiliki majini, kwa nini mabodyguard wako wasiwe majini, wanakuwa wanadamu? Dunia ndio ilipofika sasa hivi, kila mtu shekhe. Hakuna Uislamu wa pete, hakuna Uislamu wa mashetani, hakuna Uislamu wa majini, hakuna mashirikiano baina ya Waislamu wanaume au wanawake na mashirikiano na majini, hakuna. Sasa ukisema Suleiman, unajua kuna hoja nyingine hazina akili. Unasema Suleiman kawaamrisha majini, sawa. Kwani si tumeambiwa tumfuate Suleiman? Mungu katika Qurani hajasema tumfuate Suleiman. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi wal mu'minuna kullun Amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli. Mungu anasema tuwaamini, sio tuwafate. Kuna tofauti kati ya kuamini na kufata. Kagame rais wa wapi mabwana? Waislamu, Kagame rais wa wapi? Tunamfata, lakini tunaamini kwamba ni rais wa wapi? Sisi rais wetu ni nani? Tunamfata, tumfuate? Ndio sasa utawala ulivyopita ndio hivyo hivyo. Suleiman tunatakiwa tumwamini, sio tumfuate. Sisi ni wafuasi wa mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, ni waombe Waislamu sana sana, kila mtu akatafakari dini anaipeleka wapi. Kila mtu akatafakari dini anaipeleka wapi. Dini imekufa, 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 na kila tunavyozidi kwenda mbele ndo tunazidi kuiua. Ukitaka kulijua hilo, mtazame mtoto wako anavyosoma shule. Ana nafasi ya kwenda madrasa mtoto sasa hivi? Waislamu semeni, kuna nafasi ya mtoto kwenda madrasa? Sasa miaka 10 tunakwendaje? Kwa maana hiyo, baada ya miaka 10 kuzikana, wauni ndo watakuja kuzika. Mashehe wakishaondoka hakuna wazikaji, kwa sababu hakuna kizazi kinachochaliwa nyuma kwa ajili ya kupeleka dini mbele, hakuna. Mpaka Jumamosi mtoto shule, mpaka Jumapili shule. Na hizo shule zenyewe za Kiislamu tunategemea ziwepe shule za Kiislamu, kwa sababu tushabanwa watoto. Basi pale shuleni Waislamu watusaidie kusomesha watoto. Hakuna, kuna kisomo kinaitwa Arabic nini sijui nini nini, basi hizo shule za Kiislamu wenyewe kuna Arabic. Arabic nini shehe inaitwa ile? Sijui Arabic unaita nini? Mnahitaji Arabic nini sio ndio kinakuwepo pale kinawekwa Arabic. Yaani shule ya Kiislamu lakini wanasomesha Arabic peke yake. Dini hakuna. Haisomeshwi dini. Sasa tunatakiwa tu change. Kama imefika mahala nafasi ya kwenda madrasa hatuna, basi zile shule zetu za Kiislamu tunazopeleka watoto watufundishie dini wao. Angalia sasa hivi mikanisa kuna kitu kinaitwa compassion, huruma kwa watoto. Nenda Babati huko. Mzee Mbonde unafuatwa mtoto wako Nasara, anaambia bwana, mtoto wako huyu anasomeshwa na mzungu yuko Argentina. Atasoma la kwanza mpaka chuo, utakuja kumchukua mwanao kashamaliza chuo. Mtu ana uwezo, mtoto wake anampeleka kweli kwenye compassion, huruma ya watoto. Mtoto anasoma darasa la 3 tu, anaanza kula chakula kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, ndo anaanza kula. Watoto kibao wameshatadishwa. Lakini na wewe mzazi, kila wiki unakula mchele, unakula mpunga. Utampeleka kwenye Uislamu, utampeleka huko? Muislamu unasemaje? Utampeleka huko au utampeleka kwetu? Ada yetu sisi milioni 5 ujue. Sisi ada yetu milioni 5, kule huruma na pesa unapewa. Hali imekuwa mbaya, na kuhusieni Waislamu, turudini kwa Mwenyezi Mungu na tushikamane na mashekhe ambao wapo kwa ajili ya Mungu. Wapo mashekhe wakisema unasikia wanasema. Sio kila mtu tu anastahili kufatwa. Kuna watu wengine biashara, dini imekuwa biashara. Na kweli kwa hapo hapo wajinga wapo, hapo hapo wajinga wapo. Tangaza wewe chochote, mimi kashanipiga mtu shehe pete, anataka pete. Shehe, kuna pete imetangazwa sijui na jina nini la bahati lile, naipataje ile pete shehe? Nitajie gharama zake. Nikamwambia nipigie leo saa 2 usiku. Shida yangu nataka niende Sonara nimwambie unaweza kutengeneza hii pete? Ah, si mjinga. Nataka nimwambie Sonara nitengenezee pete ya namna hiyo, afu anitengenezee. Anaamini ile pete ile kwa sababu imetajwa ina jina fulani, ile inavuta ile bahati, inaondoa mikosi, inaleta utajiri. Basi sote tungepaki magari hapa. Kila mtu angekuja na pete lake hapa. Hivyo vitu Waislamu katika dini hakuna. Hivyo vitu katika dini hakuna. Tusomeni Waislamu, tusomeshe watoto na tutangaze dini. Mimi nina safari ya Kilwa, nadhani kesho naweza nikaondoka. Wale mabwana wanamaliza mkutano kesho Jumamosi, lakini shehe wa wilaya kaniomba nikafanye mkutano kwa ajili ya kusafisha mazingira kule. Watu wametoka, tunaenda tuna chochote ujue. Wale wanaenda wanagawa mpaka vitu.
Ndugu yangu Abdullahi Masawe anakumbuka huyu, tulishaendaga Nyamwage pale, walimtaji wa Ndengereko kibao kwa sababu ya charani pale. Nilienda mimi Kishki Said Juma Kinyogoli, wa Ndengereko walitoka kwenye dini kwa sababu ya kupewa charani.
Aisha anaitwa Esther.
Aisha akaitwa Esther, unakumbuka ile? Aisha akapewa jina la Esther. Tulienda shehe kule, tunasaka nyumba hadi nyumba, nyumba hadi nyumba, nyumba, na wote tuliwarudisha. Mama mmoja yeye ndo akatuambia, Uislamu mimi unanipa nini? Katuuliza kabisa, kwani wewe Uislamu mimi unanipa nini? Hawa kisima anapata, mwanangu chalani anapata, nguo anapata, na hela anapata, Uislamu unanipa nini? Sisi tupo tu matajiri wa Kiislamu kwenye mpira, alhamdulillah. Aziz Ki anataka kupewa sijui bilioni ngapi sijui. Bilioni. Unajua kuna siku niliangalia ule mpira, afu kana jitazama nipunguze kitambi ni hela za bure mbona zile? Bilioni she ananunuliwa bilioni 1 she sijui na pointi ngapi huko.
Ile Esther mume wake akamtaja, unakumbuka Sheikh?
Bilioni she ananunuliwa. Na ukitaka wewe matajiri wakupende basi kuwa mchezaji mpira, alhamdulillah. Utapendwa. Lakini ukiwa mtu wa dini tu, kuna kisa kilitokeaga Morogoro zamani sana. Walitokea watu wa sampuli 4 Morogoro. Alitokea Afande Sele. Alishindaga sijui mfalme wa nini, sijui ile kuimba imba mashairi ya sijui nini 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 nini, akashinda. Akatokea mwana Mwasumbi anaitwa Francis Cheka. Alitokea kule kule Morogoro, naye sijui akawa bingwa wa nini. Akatokea mkauchi mmoja anaitwa Mwisho Mwampamba. Kama mnakumbuka ile historia. Big Brother, sijui Sister Brother, sijui nini. Naye alitokea kule kule. Watatu walitokea Morogoro. Tajiri mmoja aliwachukua akawatia katika uwanja wa mpira. Alafu kiingilio cha kwao wakatunzwa kwa furaha ya Morogoro. Lakini mtu wa nne alikuwa anaitwa Rajabu Dibagula. Mnakumbukaga tulikulaga virungu, alisema Yesu sio Mungu hapa. Tukaenda kuandamana kule kwamba iwezekani nchi hii haina dini kusema Yesu sio Mungu sawa sawa. Na alishafungwa. Alishakula miaka, Yesu sio Mungu kala. Wewe unasema nchi yako? Nenda katangaza Yesu sio Mungu utakula. Kapigwa miaka ndani Basare yule, nakumbuka ndo alisimama kidete, alisema haiwezekani, hii nchi sio yoyote, hii ni haki yetu kusema. Tukaandamana pale, vikatembea virungu mpaka jaji akasema hiyo hakuna sheria hiyo kusema Yesu sio Mungu, Waislamu wana haki yao na sheria inawataka hivyo kwa sababu ndio imani yao. Ndo akatolewa yule bwana, naye katokea kule kule, akamfuata yule tajiri kama naye si wanne maarufu. Bwana, mimi nataka hela ya vyombo nikatangaze dini. Kaambia wewe umeleta machafuko Morogoro wewe. Wewe umeleta machafuko wewe. Hali ilipofika shekhe. Sasa yote nini? Kwa sababu yote ile dunia sasa tushaikumbatia, hatutaki tena kwamba kuna maisha baada ya dunia. Hilo ndio kubwa Waislamu, kakae kawaze kwamba kuna maisha baada ya dunia, ila maisha ya huko hayana mahala pa kuyapatikana isipokuwa duniani basi. Ukifeli kutafuta pepo duniani, umefeli maisha yako ya akhera. Yaani ukiondoka duniani hujatafuta pepo, umefeli akhera. Kwa hiyo sote Waislamu ni waombe na ni waase kwamba tushirikiane katika kupeleka dini ya Mwenyezi Mungu mbele. Katazame misikiti mingapi inataka kujengwa, katazame madrasa ngapi zinataka kujengwa. Leo mimi nina misikiti inayohitaji visima zaidi ya misikiti 10, 15. Mtu akiniona kwenye TV, Sheikh Shafi, msikiti wetu unahitaji kisima, sina hata mtu mmoja anayechimba kisima. Na wote unaoomba bwana, kuna msikiti unahitaji kisima, hakuna.
Naanzisha safari yako.
Hii ya nini yangu?
Ya safari.
Ala, alhamdulillah.
Anzisha.
Kama mtu ana uwezo wa kuchimba visima msikitini, nione mimi huku watu wananipigia simu, hawataki hela, wanataka kile kisima wakachimbie. Kuna mmoja yuko hapo mbele Mkuranga, wana msikiti mkubwa, kisima hakuna. Au waliokabidhiwa kuchimba visima ukiwafuata masharti yamejaa. Jamani, moto unatuhusu sie. Yaani kuna watu hapo nje huko wao wanataka visima vichimbwe, wanahesabu, lakini wale waliokabidhiwa, bwana, kule kumsikiti unahitajika kisima, wanakwambia chaji kidogo basi hata milioni 2.
Mimi kuna watu nikiwakuta siku ya kiyama wameingia peponi mawili, nitarusha mawe au nitamwambia Mungu alifanya nini hapa. Lai nakwambia. Naomba tufanye dua Waislamu, tusemeni inshallah. Waislamu uko sogeni mbele tufanye dua. Wote sogeni mbele. Sote sogeni tufanye dua inshallah la kunusuru Uislamu, sote tusogee. Mi kesho nitakwenda au kesho kutwa nitaondoka. Mi sina makazi Dar es Salaam tena. Alhamdulillah, babangu anarekodi vitu vitamu sana. Ukifika nyumbani unaweka na mama kidogo unakula vitu. Alhamdulillah. Waislamu, dua lina masharti kidogo, na mimi nataka tufanye dua la uhakika, tuseme ni inshallah. Wala situmii pete. Msiseme nina pete labda, situmii pete. Kitu cha kwanza kwenye dua ni imani yako kwa yule unayemuomba. Ukishapeleka imani kwa yule unayemuomba, wallahi Mungu atakufanyia wepesi. Na ndio maana hata ukimsoma Musa alayhi salamu akataka kupigwa na Firauni, watu wake walimzunguka Musa wakamwambia Musa, tukuulize. Akamwambia ulizeni. Wewe si una Mungu wa kweli na sisi umetushawishi tumkubali Mungu wako. Aya, akamwambia Mungu wako atuonyeshe kwamba yeye ni wa kweli, mwambie ampige Firauni, tushaonewa sana. Musa akaona mbona inaingia akilini, akaondoka zake akamwita Mungu. Mungu akamwambia unasemaje mja wangu? Akamwambia Mungu, hebu onyesha uungu wako kwanza. Yule Firauni kashatamba sana, katupiga na mpaka leo anataka kuniua mimi na wana wa Israeli. Mungu muonyeshe we nani, mchape kidogo. Akasikia sauti namwambia kimbia. Musa akahisi kama Mungu aongee na yeye. Akamwambia Mungu unasemaje? Akamwambia nimekwambia kimbia. Musa anazidisha maneno. Mungu akamwambia Musa, Firauni atakuja kukukamata hapo hapo mbele yangu akuue na kutazama, nimekwambia kimbieni. Maneno magumu. Musa anashuka mlimani, watu wanamfuata, tukae wapi? Anapigwa saa ngapi? Tushatamba sana kwamba leo ndo mwisho wake Firauni, na yeye katamba kwamba Mungu wako hamwezi, atatuchapa. Sasa leo tunataka Mungu amuonyeshe tukae wapi. Musa na Firauni anapigwa saa ngapi? Akasema Mungu kasema tukimbie. Wakamuuliza unasema? Kasema tukimbie. She pale pale ligawanyika makundi mawili. Kundi moja likamwambia sisi tulikwambia anamuogopa Firauni, acha twende kwa Mungu wa kweli si. Wakarudi zao kwa Firauni kibao. Musa akabaki na watu wachache. Kasema kweli kweli tukimbie, tukimbie, twendeni. Wanakimbia lakini wanyonge. Wamekwenda, wamefika mahala wanakutana na bahari, njia hakuna. Firauni anasogea, vibunge vikaanza, mwambie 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 mwambie. Mtu mmoja akajitoa mwanga, Musa, tulikuamini lakini ina maana Mungu wako hajui direction ya Misri ilivyo kweli, anatuacha tunakwenda tu wakati hakuna njia huku. We Musa na Firauni kitu kimoja bwana. Nyie mmepanga kuja kutuua hapa, tuweni tu, lakini si hatutoki. Musa ndo akanyanyua mikono akamwambia, ya Rabbi, tazama hali niliyokuwa nayo, nafanyaje? Akamwambia, kwani wewe mkononi mwako umeshika nini wewe? Akamwambia fimbo, gonga bahari fimbo hiyo. Mwanamme Musa akachukua fimbo akagonga bahari kwa jina la Mwenyezi Mungu, bahari ikapasuka, ikapatikana njia. Twende. Kiongozi wa Israeli anasema hatwendi. Kwa nini? Tuko mataifa 12, Mungu wako katoa njia moja. Mwambie bahari aipasue njia 12, kila taifa lipite na njia yake. Mungu alipasua hiyo mwenyewe kapasua. Kuna sehemu unajua Mungu anaomba kwa kukandamizwa. Usimwombe kibwegebwege, kandamiza kweli kweli wakati unaomba, alafu jifanye kama hawezi vile, afu uone Mungu. Kuna msela mmoja alikuwa anakimbizwa na simba, kila akikimbia simba huyu kila akikimbia simba huyu. Akamwambia Mungu, yote unaweza, lakini kununusuru na simba huwezi wewe. Kamwambia hivyo hivyo, yote unaweza, lakini kwa huyu simba hauna ujanja huo wewe. Mungu akamwambia unasemaje? Yaani mimi naomba mbingu, angalia zina tobo zimejengeka, unaniambia nishinde simba? Najua, lakini nini? Hauwezi.
Mimi nimekutoa tumboni kwa mama yako, wewe hujui chochote, wewe mpumbavu wewe. Umetoka, tizama njia uliotoka mpaka umekuwa hivyo, unaniambia siwezi. Najua. Kwani mbona unaongea sana? Hili la simba wewe huwezi. Ah, Mungu kama kapandwa na hasira, kaleta shimo pale, simba ndani. Simba kafa hapo hapo. Jamaa kutazama nyuma, simba hayupo. Kurudi anakuta shimo, kumtazama simba kafa. Unajua alifanyaje? Alimwambia Mungu fresh. Yaani kwamba umeua, kwamba wewe unaweza. Mungu akapasua njia 12, twendeni. Wakasema hatwendi. Kwa nini? Kila njia hapa katikati kuna wimbi, tutapotezana. Mwambie Mungu katikati ya wimbi aweke kioo, tuwe tunapita huku tunatazamana. Wao wanacheza na wana wa Israeli. Mungu mwenyewe aliyeka kioo. Wanapita, Lawi yupo, nipo. Nathanaeli unamuona kwa Yusufu je, Benjamini yupo. Walivuka kwa jeuri yao ile, walitangatanga jangwani kwa muda miaka 40 hawakuingia Kanaani. Mpaka Musa anakufa anazikwa Moabu. Yoshua bin Nuni ndo anaongoza jeshi. Siku ya Ijumaa kama leo, vita, jua linakwenda kuzama, inadondoka Sabato, Sabato marufuku kupigana vita. Yoshua bin Nuni analizuia jua masaa 6 lisitembee kwenda kuzama mpaka vita vimemalizika. Kwa nini Mungu amwambie Musa kimbia? Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Wanaofanya juhudi ndo Mungu anawapa njia. Mungu hatoi njia sharti aone juhudi yako. Wewe una shida na gari, ukija kuswali asubuhi utoki mpaka swala ya Isha, astaghfirullah, Mungu nipe gari, astaghfirullah, Mungu nipe gari, utapata? Waislamu utapata? Hujaoa, mwanamke hajaolewa, wewe unasimama usiku qiyamul laili, Mungu nijalie mtoto wa kiume, utapata? Na kama kweli hujaoa unaomba mtoto wa kiume, unaamka kuswali asubuhi, unasikia uvunguni ng'aa ng'aa, utamchukua? Umeomba mwenyewe na umchukui. Utajua huyu jini Mungu atoi kwa staili hii. Chemsha mayai, chemsha karanga, uza mayai, uza karanga, uza mchicha, mwambie Mungu kwa biashara hii nipe gari V8. Leo utauza trei moja la mayai, baada ya miezi miwili watu wanatoka mikoani wanafuata mayai kwako, ndo Mungu anakupa gari kupitia biashara ya mayai. Lakini imani ya kuuza mayai kununua gari unayo? Mimi niseme leo naomba dua mpaka Ijumaa, mwenye shida ya gari Mungu atakashampa gari, nyote mtapata gari mpaka Ijumaa. Haya maneno nafsini mwenu yanasemaje? Inawezekana? Haiwezekani? Soboto. Mwenyewe unajiuliza kwanza, kwa biashara gani mpaka Ijumaa nipate gari? Afadhali angekuwa Bakhresa Mungu. Yaani imani nakwambia Bakhresa anaweza kukupa, unashindwa kumwamini Mungu alimpa Bakhresa, imekufa hiyo. Ndio maana watablighi wana imani, walishantoa siku 40 nyumbani hamna kitu. Wananiambia Allah yupo. Niko Tabora napiga simu kwa mke wangu, kuna kiroba cha ngano cha mchele. Ananiambia hamna kitu mume wangu. Namuita, nyi vipi? Ameniambia Allah yupo. Kaambia wewe imani yako ndogo. Kaambia mimi imani yangu ndogo eh. Tablighi mmoja ana mkewe na watoto wawili, anamwambia mke wangu, kesho nikimaliza kuswali asubuhi na kwenda Jaura siku 40. Akamwambia ukitoka na mimi natoka. Akamwambia wewe unakwenda wapi? Akamwambia siku 40 mume wangu, urudi na chochote zaidi ya inshallah wewe. Kweli kachomoka. 40 anarudi anakutana na kufuli. Anakwenda kwa majirani kuuliza, anaambia ulipotoka mkeo katoka swali, katoka na watoto. Wakamwambia hatujaona kutoka na mtoto hata mmoja. Ina maana aliwafungia ndani watoto siku 40 kumkomoa mumewe. Tablighi yule anakwenda mlango mkubwa, anakwenda chumba cha watoto, wallahi wa billahi wa tallahi, anakutana na watoto ndio kwanza wanaamka kutoka usingizini. Mungu aliwalaza siku 40 kwa kumnusuru mja wake kwa imani aliyokuwa nayo. Alafu unaomba nini? Shehe hapa tukiambia nakuomba, kuna mtu dua lake mwenye analikataa kabla hajafika kwa Mungu. Nyanyua mikono, Mungu nijalie Noa 6. Noa. Diwani mwenyewe ana nitapata mie. Basi Mungu kama Noa haiwezekani hata boda boda hata tune. Mwenye kitu ya serikali za mitaa na nitapata mie, anashuka. Basi Mungu ameshindikana yote, hata mikokoteni ya maji. Mungu anampa ile ile kwenye imani yake. Dua liwi hivyo shehe, we omba kwamba mimi nitapata, ndio dua. Omba hivyo.
Au fanya kama yule mtu mmoja, yeye kashikwa na njaa siku tatu, akili ikamwambia mwandikie barua Mungu. Hali ilipofika mcholee mwenyewe barua Mungu, simpe mtu. Kweli akili ikamtuma Mungu, mja wako nimekwama na siku ya tatu sina kitu, ya Rabbi umeniumba mwenyewe. Kachukua barua katia kwenye bahasha, kanua stempu, kaeka, kaenda posta pale, kaituma, inakwenda kwa Mungu. Watu wanakuangalia barua inaenda kwa Mungu, huyu kavurugwa au vipi? Walikaa siku tatu hawajasoma. Siku ya nne naambia jamani, barua hiyo kama inaenda kwa Mungu, itafikaje? Mtu mmoja akasema mimi naisoma, akamwambia soma. Akapiga kula bil farqi qul bin nasi na udhu juu. Akaichana. Shehe alikutana na shida nzito hajawahi kukutana nazo katika maisha yake huyo mtu anapo. Akamwambia wenzake, jamani, atakufa, tumsaidieni. Wakajichangisha watu wa benki wakapata 75,000, wakaitia kwenye bahasha, wakaandika from Mungu, yani inatoka kwa Mungu, yani kwa akili zake vile vile tumjibu hivyo hivyo. Yule bwana kupita kwenye kibasanduku anakuta barua imetoka kwa Mungu. Mungu kajibu. Hao wanasema wajibu nani? Hao hawajui kuomba. Mimi mbona nimechukua yangu nimeomba. Kaenda nyumbani kufungua akakuta 75,000. Alishukuru afu akaswali raka mbili. Akachukua karatasi na peni, Mungu nashukuru msaada wako nimepata. Usichoke kutusaidia wanyonge kama sisi, umetuumba mwenyewe. Ila Mungu nakuomba siku nyingine utakunisaidia, usipitishe njia ya posta wale wezi. Wale 25 wamelamba. Kwa sababu wewe Mungu unatuma kamili kamili. Kwa kuna kumbe mwandazimu. Lakini nini njaa ile imemsababisha afanye kitu kama hiko?